Kingwendu.
Ndiyo ndugu yangu.
Vipi?
Ah, shwari ndugu yangu.
Eh bwana, napiga mzigo kidogo.
Nani anapiga mzigo kwa laza yako?
Eh, ndio.
Ndio sasa bwana mkubwa.
Eh.
Samahani sana. Unaweza kunitengenezea kangarawa ama kamtumbwi hivi fulani ama kaboti fulani?
Unasemaje?
Narudia tena.
Eh.
Unaweza ukanitengenezea ngarawa ama kamtumbwi ama kaboti fulani kinaweza kikaingia mimi na familia yangu ikawa ni kubwa ngarawa usawa wa nyumba hivi. Unaweza kutengeneza kama nyumba ngarawa kama nyumba ama kama fence?
Na familia yako ndani?
Eh, kama ni boti, ngarawa, mtumbwi nini, unitengenezee iwe kubwa itoshe na familia.
Yaani na maana mimi nikutengenezee safina?
Kama ikiwezekana safina hii. Ikiwezekana niingie mimi na familia yangu, nitulie na familia yangu. Inawezekana? Kama na nikiwa hata kwenye maji, nikiwa kwenye yale maji na kutoka kwamba niko fresh na familia yangu sitazama na wala sitapata matatizo yote. Tena nawe nakueleza vile vile, ujaribu nawe kutafuta kitu kama hicho kuokoa familia yako na mwenyewe pia.
Wewe Kingwendu, Kwani wewe lote la nini wewe unachukua dubwana lote la nini? Kuna shida gani nani Kingwendu?
Huyo ni ndoto hiyo. Nimeota ndoto kwamba maji yatakuwa mengi sana. Yaani maji yatajaa dunia hii, Tanzania itajaa maji kibao, watu watazama. Sasa nimeona kwamba hiyo ndoto niifikishe kwako bwana Carpenter. Unaona unitengenezee bonge la safina la duniani niingie na familia yangu. Tena naye nikikwambia hicho kitu kwamba nawe jiandae.
Ndio.
Jiandae, muda si mrefu, wakati wote na siku yoyote. Kunaweza kuwa na maji mengi sana watu wakazama.
Kingwendu.
Ndio.
Jamani, kumbe umesema umeoti ndoto ndio imani yako.
Ndoto imejaa maji dunia nzima.
Nitakushangaa sana.
Dunia nzima.
Wewe kutengenezea dudu lote ile gharama zote utaziwezi kweli?
Kwa ajili ya ndoto ningeweza tu.
Wewe usikize hizi ndoto, kuna watu wake wa kufanya hayo mambo. Kuna jamaa mmoja anaitwa Imani Mandoto.
Imani Mandoto. Hata tafasiri ndoto.
Yaani huyo ndiye anaweza kukwambia ndoto yako ina maana. Watu mwangalie kwenye mtandao wake.
Ndiyo.
Ndoto ya aina yako wewe, ndoto ya safina. Hii hapa.
Ndoto kama hizi mara nyingi sana zimekuwa zikiwatokea watu na watu wakichukua maamuzi yasiyo sahihi kwa kutokujua. Ndio maana mimi Dr. Imani Mandoto nashauri watu waweze kunifuatilia kwenye channel ya YouTube yangu kwa ajili ya kupata elimu juu ya mambo ya ndoto. Kwa sababu ukichukulia kwa mfano kama ndoto hii ya maji kuwa yanajaa, yani mtu kuota maji yanaingia katika mji wake ama katika nyumba yake ama maji yanajaa sehemu aliyopo. Ndoto hii mara nyingi inamaanisha kwamba kuna jambo linalokuja kwako. Sasa inategemea. Kama maji haya utaota kwamba ukiwa unaogelea, basi ina maana ndoto hiyo inaonekana kwamba kuna jambo litakalokuja na wewe utapata mafanikio kupitia jambo hilo. Maana ieleweke, ndoto yoyote ya kuota maji yanajaa, kama yale maji yatakuwa yanajaa kwa minajili kwamba ni maji ni masafi, yani ni meupe na ni maji ambayo yanaonekana yanatoka sehemu kuvamia katika mji, maana yake inaonekana kuna jambo litakalokuja katika sehemu uliopo, linaweza likaja kwa uzuri ama likaja kwa ubaya, lakini ndani yake linakuwa lina mafanikio. Maana ieleweke, jambo lolote linaloweza kutokea katika maisha ya mtu linakuwa lina pande mbili, lina pande mbaya na lina pande nzuri. Kwa hiyo utakapoota maji yanajaa katika nyumba yako au katika mji wako na ukaota kwamba yale maji yanakuwa yanakubeba wewe na mji wote unafurika maji, hiyo ni ishara ya kuonekana kwamba kuna jambo zuri linalokuja katika maisha yako au katika sehemu uliopo au mji uliokuwepo unaishi wewe au sehemu unayoishi, kuna jambo ambalo litakalotokea na itakuwa ni fursa. Sasa kama ilivyo fursa, fursa nyingi huwa zinakuja na changamoto. Kwa hiyo fursa huwa zinakuja na changamoto, na watu wengi wanashindwa kuzielewa fursa kwa sababu kila mtu anataka mafanikio yaje kwa vile anavyotaka yeye, lakini mafanikio huwa yanakuja na changamoto. Kwa hiyo utakapoota maji yamejaa katika mji wako au sehemu ulioishi, kama hayo maji yatakuwa ni masafi, maana yake itamaanisha kwamba kuna jambo zuri linalokuja katika maisha yako. Lakini kama ukiota hayo maji yanayojaa kwenye huo mji ni maji machafu, yani ni maji ambayo yanakuja na matakataka, maji meusi, maji ambayo yanaonekana katika hiyo ndoto sio maji masafi, basi ujue kuna changamoto kubwa inayokuja kwako, ambayo changamoto hiyo inaweza ikawa inakuja kukukwamisha ama inakuja kukuondoa katika njia ya kimafanikio. Kwa hiyo ndoto yote inayohusu kujaa maji ni lazima uweze kunifanyia mawasiliano mimi Dr. Mandoto ili niweze kukufafanulia vizuri, ili nikupe elimu kwa kina, ili upate kuelewa, kwa sababu ndoto inakuja kwa muktadha wa aina mbalimbali na kila ndoto inakuja kulingana na vile muotaji anavyoota, anavyoiona katika ndoto. Ndio maana nikasema kama utaota maji ni masafi itakuwa inamaanisha maana nyingine, lakini kama utaota maji ni machafu.
Chafu pia itakuwa ina maana nyingine, na nikasema kwamba kama maji yatakuwa ni masafi, yani maji yaliyojaa lakini yanakuwa ni masafi, hiyo inamaanisha kuna fursa kubwa inayokuja katika maisha yako, na fursa hiyo ukiitumia vizuri utaweza kupata mafanikio. Lakini kama maji yanayojaa yatakuwa ni machafu, na uchafu wenyewe inamaanisha kwamba ni maji yanakuja na makorokoro, yani yamezoa mauchafu uchafu huko matakataka, na unayaona yanavamia katika mji au katika nyumba uliopo, ukaenda kujua kuna changamoto kubwa inayokuja katika maisha yako, na changamoto hiyo ni lazima uweze kuwa nayo makini, upambane nayo vizuri, vinginevyo itaweza kukutoa kwenye njia. Na mara nyingi sana ndoto kama hizi huwa zinakuja, alafu haya mambo ndo yanakuja kufuata baadaye. Na ndio maana utakapopata ndoto kama hizi lazima utuone wataalamu kama mimi Dr. Mandoto, ili niweze kukupa ushauri, ili niweze kukushauri na ili niweze kuichunguza ndoto yako. Maana ndoto hizi kama ni maji machafu, mara nyingi inaweza kuwa ni uadui unatupiwa, au inaweza kuwa wachawi wanakufanyia vitu vibaya, au inawezekana ikawa ni watu wanakupangia jambo baya kuweza kukuletea katika maisha yako, na ikawa ni changamoto. Kwa hiyo ni lazima tuangalie, je, kama haya maji machafu umeota yanajaa, changamoto hii inatokea wapi? Kama ni kwenye biashara inakuja changamoto, tujue namna ya kuweza kukushauri. Kama ni changamoto ni ya kupata ushauri, lakini kama ni changamoto ya uchawi tuweze kukusaidia kukuondoa katika uchawi husika ili uweze kupita katika changamoto hiyo kimafanikio. Lakini kama ni maji masafi yanajaa, pia hiyo ni ndoto unayotaka kupata tafsiri ya kitaalamu, kwa sababu maji masafi maana yake ni fursa. Sasa fursa yoyote inakutana na mtu, kama umejiandaa vizuri, inaweza kuitumia fursa hiyo na ukapata mafanikio, kwa sababu watu wanasema fursa ambayo inakutana na mtu ambaye amejiandaa ndio inaweza kuleta mafanikio katika maisha yake. Kwa hiyo ukinifanyia mawasiliano na Dr. Mandoto, kama umeota ndoto ya maji masafi yanajaa katika mji au katika nyumba yako, ina maana kwamba nitakushauri, nitakwambia nini cha kufanya. Na moja ya vitu unavyotakiwa kuvifanya ni kusafisha nyota yako. Kama kuna vifungo vile vya kinyota vifunguliwe, kama nyota yako inakuwa imeshushwa ipandishwe juu, kama nyota yako inakuwa haing'ai ing'alishwe, na kama hauna kinga uwekewe kinga, ili ile fursa inapokuja ikutane kwamba nyota yako imeshaimarishwa kwa ajili ya kuweza kuipokea hiyo fursa na kuweza kuitumia kimafanikio. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha juu ya kujaa kwa maji, juu ya kama maji yanajaa kwenye mji wako ama maji yanajaa kwenye nyumba yako. Hiyo ni ishara ya kuonekana kwamba inaweza ikawa ni nzuri kama ni maji ni masafi, lakini kama maji ni machafu inaweza ikawa ni changamoto inayokuja katika maisha yako. Na pia nimeelekeza namna ya kuweza kuikabili na kuweza kuipambanua na kuipita katika mafanikio katika fursa hizo ama katika changamoto hiyo ambayo inayokuja. Kwa majina mimi naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asili ya Afrika Mashariki. Kama una jambo lolote unalotaka kulipata, usihangaike, usitafsiriwe ndoto na mtu ambaye hana utaalamu, ama usiote ndoto ukatumia hisia zako. Nipigie mawasiliano Dr. Mandoto kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Lakini pia ieleweke kama Dr. Mandoto mimi natoa tafsiri za ndoto bure, sichaji gharama yoyote kukupa tafsiri ya ndoto. Hiyo ni huduma ambayo naitoa bure kuweza kukutafsiria ndoto na kuweza kukusaidia kulingana na tafsiri na ndoto yako inavyoonyesha. Lakini pia nikuombe uendelee kusubscribe channel yetu hii. Mimi nakuomba wewe, nitakupa tafsiri ya ndoto bure, lakini wewe nakuomba uendelee kunisupport kwa kusubscribe channel yangu hii ya Dr. Imani Mandoto ili kuweza kupata content ama kupata maana ya ndoto nyingi ninazoweza kuziweka kwa ajili ya kukupa msaada. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.
Tommy,
Kumbe Imani Mandoto, kumbe ndio anatafsiri ndoto zote.
Umeona ndoto yako inavyomaanishwa eh? Umeona? Ah, sasa nikuchongee safina ya mbao futi size gani?
Safina basi ilikuwa ndoto hiyo.
Ndoto namna gani?
Hii si ndoto, ilikuwa ndoto. Ni moto ni maji imejaa nitengeneze safina.
Wewe una wazimu kweli wewe. Hizi ndoto hizi wewe unahangaika bure. Muone wewe Imani Mandoto ndio kiboko yake.
Haya sawa.
Wewe unataka uje uchonge safina gharama utaziweza.
Basi bwana imetosha bwana.
Mimi nilivyogundua tu nilikuwa nataka safina. Safina ndoto hizi. Imani Mandoto ndio kiboko ya wote haya.